Nikupongeze wewe na kanisa lako kwa jambo kubwa linaloendelea kufanya kwenye jamii ya hapa. Umenieleza mnafanya mambo makubwa sana. La kwanza, mnasaidia hata yatima na wajane katika mahitaji yao. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia, aendelee kuwapa kila hitaji la mioyo yenu kama kanisa, ili muendelee kufanikisha haya. Lakini kusaidia watu wasiojiweza kama kuwapatia mitaji ya biashara, ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana, maana yake kama taasisi ya dini mnaendelea kuisaidia serikali. Maana serikali peke yake haiwezi kufanikisha. Lakini kubwa ambayo nimelifurahia sana ni kuanzisha kuwa na shule ya awali na malezi hapa kanisani. Nawapongeza sana, nawapongeza sana. Na mjipigie makofi kwenye hili. Hujasubiri uwe mkubwa sana. Maana mwingine angesubiri yuko kwake kiwanja cha eka 5, kisha jenga, yuko kwenye gorofa, afu akaanzisha shule pembeni pale na majengo mazuri. Leo unasema hapana. Hizi content zote ulizonazo baadaye zitakuwa hivyo hivyo kama zilivyo, umeanza nazo pamoja. Na kupongeza sana na nawapongeza waumini wote kwa kushirikiana kufanikisha jambo hili. Haya mambo yote yanahitaji fedha. Ni ukweli. Kama unayafanya ya kutoa mitaji, unafanya ya kusaidia wajane na yatima, ni fedha, ni chakula na kadhalika. Lakini la kuanzisha shule maana yake ni fedha tena. Maana yake kondoo wako hawa wanajiminya kwa kusaidia kanisa na kusaidia jamii wanaoishi. Jambo kubwa. Wengine kwenye taasisi kama hizi, kila linalochangwa linaelekea nyumbani kwa daktari lote kabisa. Yani akimalizana nalo ili anageuka hivi, anawahi na CPA shemeji yangu pale. Lakini hapa hapana, sio hivyo. Kanisa linaendelea, si ndio waumini jamani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa zipo changamoto pamoja na mafanikio mengi ambayo mengine hayajatajwa, risala inasema. Na changamoto hii kubwa ni kuendelea kuendeleza hapa tulipo. Na mimi nakuunga mkono kuendeleza ulipo. Wakati unafikiria mengine. Sasa mimi umeeleza hapa, bado unahitaji, unaendelea kuhitaji milioni 20 kuendelea na mchakato wa hapa, wala sio wa kwingine. Kwa sababu ibada ni ya kila siku, majenzi ni ya kila siku, ndio maana umeanza hujaimaliza na unaendelea. Kwa hiyo na mimi nitaingiza mchango wangu hapa kwa shilingi milioni 1 kutoka kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo ni mimi mbunge, wala sio ofisi itakayokupa. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe mbunge ndio nitakuwasilishia hiyo.
Naitwa Mchungaji Daktari Alois Maundi. Kwa sasa ninamshukuru Mungu kwa sababu leo nilikuwa ninatimiza miaka 3 ya huduma ya Mungu mahali hapa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimetembelewa na viongozi mbalimbali ndani ya eneo langu hili. Mungu awabariki sana. Lakini zaidi ya yote ninamtukuza Mungu kwa sababu imekuwa ni miaka 3 ya baraka sana. Tumemuona Mungu sana. Tumemuona Mungu akifungua watu, tumemuona Mungu akiponya watu. Lakini zaidi ya yote tukawa tuna dua maalum, maombi maalum ya kuomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Tumeimba wimbo wa Tanzania na tumemwomba Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, kwa maana Mungu aendelee kumuongoza. Kwa kipekee kabisa niseme ni neema ya Mungu kutufanya hivi tulivyo. Wako watu wanajiuliza ni kwa umri gani mdogo namna hii nimeweza kufanya mambo makubwa namna hii. Lakini niseme tu kitu kimoja, Mungu aliniita na akaniambia nisimame kwa ajili ya kazi yake. Nami nimekuwa tayari kusimama kwa ajili ya kazi yake, na Mungu ameendelea kuonekana sana kwa kweli. Nimekutana na watu ambao wagonjwa wamepona, walioshindwa wameweza, waliokata tamaa amani, tumaini limerudi tena. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya saa hii njema. Mimi namtukuza Mungu kwa sababu Mungu ameendelea kuwahudumia watu wake sana. Mungu awabariki sana. Niseme tu kwamba ninamtumaini Mungu ambaye ninafundisha neno lake, ninaongea na watu na watu wamebarikiwa sana, wanafunguliwa sana. Ziko shuhuda nyingi ambazo nikisema nizielezee haziwezi kutosha kwa kweli kwenye jamii hii. Lakini Mungu amekuwa mwema na mwaminifu sana. Ninawakaribisha watu wa Tanzania nzima. Nawakaribisha watu waendelee kumwamini Mungu na kumpenda Mungu. Lakini zaidi neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia za maisha ya watu. Taifa linaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa Mheshimiwa Rais, Ninaomba sana wachungaji wenzangu, marafiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu, tusimame tukimwomba Mungu kwa ajili ya taifa letu. Taifa, wachungaji tukiomba, watumishi wa Mungu tukiomba, taifa likasimama kwa ujumla likaomba. Watumishi wa Mungu tuna dhamana ya maombi. Tunapoomba Mungu anaisaidia taifa kwa maana ya kutupa viongozi wazuri, viongozi bora. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Naomba tuwe wanyenyekevu, tuwe watulivu, tuwe wastaarabu, tufanye utulivu katika eneo la kuchagua viongozi ambao wameendelea kutuvusha. Binafsi yangu ni chukua wasaa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Tanzania kwa namna ambavyo ameendelea kuiachilia demokrasia, amani, umoja, upendo. Kwa kweli amekuwa mama kwa nafasi yake. Ameendelea kuwasaidia wananchi wenye mahitaji maalumu. Ameendelea kuongea na jamii kwamba umoja na amani na ushikamano ndio nguvu ya taifa letu. Na mimi ninaungana naye moja kwa moja nikisema nitadumisha umoja, amani, utulivu na mshikamano utakaosababisha kuendelea kuwa na amani ndani ya taifa letu. Mungu awabariki sana. Wito kwa viongozi wote wa dini kwamba wasimame waombe kwa ajili ya taifa letu ili Mungu aendelee kutupa nafasi ya kuendelea kuliongoza taifa hili katika mifumo imara ya amani na uadilifu. Mungu awabariki.
Namshukuru Mungu kwa miaka 3 tangu tumeanza huduma mpaka leo hii. Leo tulikuwa hapa na mbunge tukiombea taifa, tumeombea mbunge na wabunge na viongozi wa taifa ili wazidi kuifanya kazi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mahali ambapo Mwenyezi Mungu amekusudia kupafikisha. Na washauri wachungaji, watumishi wa Mungu kote, tuendelee kuliombea taifa na viongozi wetu ili wapate kutufikisha mahali ambapo Mwenyezi Mungu amekusudia na zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu amekusudia zifike Tanzania. Hivyo tunawabariki viongozi wote. Leo tulikuwa tuna maombi kumwombea rais, pia kuombea wabunge, tumeombea viongozi kwa nafasi zao. Tunamshukuru Mungu kwa hilo na Mungu azidi kuwatunza kote. Tunashauri kote wachungaji, kote makanisa yote, tuzidi kuliombea taifa letu na tuzidi kuwaombea viongozi, maana hawafanyi kazi ndogo.